Nakumbuka mwaka 2001 nilipata bahati ya kukutana na producer Amit Mento. Alifika pale redioni wakati mimi nafanya kazi kwenye kipindi cha Sundown, alikuja kutambulisha kazi zake, na on that time alikuwapo na manager wangu wa radio anaitwa Mona Lisa Bangera. So that was the first time nimekutana na Amit Mento. Ikapelekea yeye kusaini mkataba wa mimi kutengeneza albamu yangu ya Sauti ya Dhahabu ambayo alikuwa anatakiwa nimpatie milioni 3, lakini yeye auze royalties, I mean dola 3,000. Mimi baada ya kuhangaika mjini na nyimbo yangu ya Zeze kuchukua nafasi, nikapata kazi, nikapata nafasi ya kukutana na Captain G Habash. Kipindi hicho alikuwa anacheza kipindi cha Bongo Flava. Nilivyokutana na G Habash nikamwambia dhumuni la mimi kukutafuta wewe kaka yangu ni kunisaidia niondokane na hili tatizo, kwa sababu ningesaini na Amit ningeendelea kubakia pale pale, nisingesonga na mziki wangu ungekuwa unauzwa katika dili mbovu sana, kwa sababu tu nilikuwa na shida kipindi kile. Lakini aliponipeleka kwa meneja mpya bwana Captain G Habash, nikauza albamu yangu kwa pesa ya kutosha kabisa. Ndo kwa mara ya kwanza kutoka Mamu GSM walinipatia more than 15 million, nikanunua gari ya kwanza kabisa. Gari yangu ya kwanza kabisa ilikuwa Chesa Mark II mayai fulani hivi, mtama kwa watoto au vipi bwana. Kapteni namkumbuka aliniibukia nyumbani, alikuwa na gari yake, alipaki mbali kabisa kabla hapa kujapigwa lami. Lakini after meeting na kapteni 2 weeks on prior, na mimi nikanunua ndinga langu kama ndinga la alikuwa anaendesha kapteni. Asanteni sana.